فضيلة الشيخ تكلم عن المعاملة مع غير المسلمين، وأنا أوضح المعاملة مع المسلمين أنفسهم أو بعضهم البعض. إذا كان الله سبحانه وتعالى أمرنا بحسن المعاملة مع غير المسلمين، فما بالنا بالمسلمين أنفسهم؟ ما بالنا ببعضنا البعض؟ والحقيقة أن الإنسان بطبعه لا يستطيع أن يعيش وحيدا. ما سمي الإنسان إنسانا كما يقول العلماء إلا أنه يأنس بغيره. لا يستطيع الإنسان أن يعيش وحيدا، وما دام الإنسان لا يستطيع أن يعيش وحيدا فلا بد أن يحسن خلقه ومعاملته مع الآخرين. والحقيقة أن حسن المعاملة له فضل عظيم عند الله عز وجل. حدثنا بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال في الحديث الصحيح: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. تخيل هذا الكلام من رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني المؤمن إذا حسن خلقه وحسنت معاملته مع الناس يبلغ درجة الذي يصوم النهار ويقوم الليل، وهذا فضل عظيم من الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يقول: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. يعني الذي يقترب مجلس من مجلس النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة هو حسن الخلق. يعني الإنسان حسن الخلق هو أقرب مجلسا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا فضل عظيم. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يقول: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. هذا كله فضل عظيم في حسن الخلق وحسن المعاملة مع الناس.
Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tukae vizuri na waliokuwa si Waislamu, vipi itakuwa pamoja na wenyewe kwa wenyewe Waislamu? Itakuwaje muamala unavyotakiwa kwa kiwango gani baina ya Muislamu na Muislamu? Bila shaka itakuwa kiwango kinachotakiwa cha muamala uliokuwa mzuri baina yetu wenyewe kwa wenyewe ni kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo tunatarajia, kwa sababu huku tushaambiwa tukae vizuri na waliokuwa si Waislamu. Maana yake sisi wenyewe itakuwa ni aula na ni bora zaidi na katika hali iliyokuwa kubwa zaidi. Na kwa kuwa mwanadamu hawezi kuishi peke yake, amesema shekhe hapa kwamba ma summiya al-insanu insanan illa li'annahu ya'nasu lighairihi, mwanadamu hakuitwa jina hili la insan, neno insan, neno la lugha ya Kiarabu lina isipokuwa kwa kuwa ya'nasu lighairihi, yani anapumbazika, analiwazika na mwenziwe. Kwa mwanadamu hatoshelezeki, hawezi kujitosheleza mtu akasema mimi nitakaa sehemu peke yangu sitaki mtu. Utahitaji tu, hata kama utakuwa na pesa nyingi una mambo, lazima utawahitaji watu katika baadhi ya haja zako nyingine. Kwa hiyo kwa kuwa tunahitajiana wenyewe kwa wenyewe na mtu hawezi kukaa peke yake, basi lazima tuwe na tabia nzuri, tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na akhlaqi zilizokuwa nzuri, ili mtengamano uweze kupatikana katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha fadhila za muamala mzuri na ubora wa muamala mzuri na utukufu wake, amesema katika hadithi, innal mu'mina, hakika ya mu'min, mtu aliyokuwa Muislam, la yudriku bihusni khuluqihi darajata saimi walqaimi, kwa zile tabia zake nzuri alizokuwa nazo, kwa muamala mzuri aliokuwa nao, namna anavyoishi na watu vizuri, kwa hili tu basi atafika kupata daraja za mwenye kufunga mchana na mwenye kusimama usiku. Ikiwa kuna mtu anafunga mchana, saim siku zote yupo katika ibada, qaimun billaili, usiku anasimama, lakini ikawa tabia zake nzuri, basi itakuwa faida yake ni ndogo. Na huyu mwenye muamala mzuri, mwenye tabia nzuri, anaishi na watu vizuri, basi kwa kufanya kwake hivi anaweza akafikia daraja za huyu abid mwenye kufanya ibada sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, aqrabukum minni majlisan yawma alqiyamati, yule atakayekuwa karibu nami zaidi siku ya Kiyama kuliko watu wengine wote, huyu ndio atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama. Ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa wana tabia nzuri. Na bila shaka sote tunapenda kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, tuwe naye, tuwe karibu naye. Sasa ikiwa tunalitaka hilo, basi tusitengeneze tabia zetu, tutengeneze muamala wetu, Tuwe na tabia nzuri na muamala uliokuwa mzuri, ili matunda yake tuweze kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kinyume chake kwamba yule ambaye atakuwa na akhlaqi zilizokuwa sio nzuri, basi yeye atakuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliyadhu billah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine, rahimallahu rajulan samhan idha baa samhan idha ishtara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhurumia mtu, maana kwamba anampenda mtu. Mtu gani? Ambaye ana mwenendo mzuri, ana tabia nzuri anapouza. Mfanyabiashara hata katika kule kuuza kwake, basi anauza vizuri, samhan idha baa, na anaponunua vile vile ananunua vitu kwa muamala uliokuwa mzuri, hafanyi dhulma katika kuuza wala katika kununua, wala hafanyi maneno yaliokuwa sio mazuri na kutoleana maneno ya kejeli, na kila jambo ambalo katika urfu litajulikana kuwa ni baya katika mauziano, katika biashara, sokoni, madukani na sehemu nyingine, basi humu vile vile ikiwa mtu ana mwenendo mzuri, basi atapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.